Na nimeweka mpango kamili kwa sababu mimi naelewa ya kwamba tunahitaji barabara zaidi Kenya. Ndio mulisikia nikatangaza kwa State of the Nation Address, nikasema tunahitaji kujenga barabara kilomita 28,000 mpya Kenya. Na sio tu kujenga, pia nikatoa vile tutajenga hiyo barabara na mahali gani pesa tutatoa ya kujenga hiyo barabara. Na ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund, tumeanzisha Sovereign Wealth Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget, kutoka privatization, kutoka private sector, kutoka public private partnerships ambayo itatusaidia kujenga mabarabara hizo. That is how we are going to move Kenya from a third world to a first world country. Wale wanapingana na mimi ati first world haiwezekani, watuambie mpango yao ni gani. Nilisikia mwingine juzi anasema ati oh, hatutaki mambo ya Singapore, hatutaki mambo ya Korea, ati heri Somalia. Sasa mi nauliza kweli hiyo? Anyway, tafadhali muwaombee hawa watu, nahitaji maombi. Asante Biblia, asante Bishop kwa kunipatia Biblia. Biblia mimi nahitaji hiyo Biblia kabisa kwa sababu so ndugu zangu watu wa CCI, mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu, na CCI iko na uhusiano mkubwa na AIC mahali kanisa nimelelewa. Nimeona vile mnaimba ni vile tunaimba huko AIC. Sitaki kusema ilitokea maneno gani ikakuwa sisi. Lakini AIC na CCI ni mapacha, si ndio? So nasema asante sana kwa kutukaribisha, nawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Mimi nimetembea na members ya family yangu, watoto wangu wako hapa, wasimame. Najua saa zingine unaweza kutembea watu wanaona tu huyo.